Zoezi hilo. Makofi mengi sana na vigelegele vya kutosha sana. Kitabu kimekwisha zinduliwa sasa.
Ni katika uzinduzi wa kitabu cha Mjue Dr. John Pombe Magufuli, kitabu ambacho huelezea chimbuko, historia, siasa na uongozi wake. Uzinduzi huo ambao ulifanyika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika viwanja vya Nyerere Square. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu inayoshughulikia sera, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Anthony Peter Mavunde. Mathias Kabadi ambaye ni mwandishi wa kitabu hicho hapa anaeleza sababu ya yeye kuandika kitabu hicho.
Moja, maisha ni maisha ya unyonge aliyowahi kuishi Mheshimiwa Rais siku za nyuma, bila shaka ndiyo yanayomsukuma kuwasaidia wanyonge katika uongozi wake. Mbili, uzalendo wake kwa taifa letu, hasa katika ulinzi wa rasilimali za taifa. Tatu, kutunza kumbukumbu za elimu ya uongozi madhubuti wa Rais wa awamu ya tano katika zama za uliberali na ujamaa mamboleo kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha maelezo yangu kwa ufupi sana, napenda kukushukuru tena wewe binafsi kwa kukubali kwako na kutenga muda wako kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa kitabu hiki licha ya majukumu yako mengi ya kiofisi ulionayo. Aidha, napenda kuzishukuru taasisi zilizoniwezesha kupata taarifa za kukamilisha uandishi wa kitabu hiki ambazo ni Ofisi ya Rais, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu. Nawashukuru sana vyombo hivi.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika uzinduzi huo ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu inayoshughulikia sera, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Peter Anthony Mavunde, naye ana haya ya kusema.
Ndugu Mathias Kabadi, mwandishi wa kitabu kinachomhusu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mliopo meza kuu, wazee maarufu wa Dodoma, ndugu wananchi, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo kushiriki kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa kitabu kinachoelezea maisha ya rais wetu mpendwa. Lakini pili, nishukuru sana ndugu yangu Mathias Kabadi kwa kunipa heshima ya kuja kushiriki nawe siku hii ya leo. Nimefarijika kuwepo hapa na nianze hotuba yangu fupi kabisa, kwanza kukupongeza kwa namna ambavyo umetafsiri maisha, maono ya mheshimiwa katika kitabu ambacho itakuwa ni fursa kwa wananchi wengi kusoma na kumjua zaidi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Umefanya kazi kubwa ya kukusanya taarifa mbalimbali, umepita maeneo tofauti tofauti. Wako watu wanaomjua Dr. John Pombe Magufuli kwa kumuona kwenye picha, wako wanaomjua kwa kumuona kwenye vyombo vya habari, lakini wako wanaomjua kwa uchache sana. Kupitia kitabu chako umeeleza kila hatua aliyopitia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Umeeleza maisha yake, umeeleza elimu yake, Umeeleza utaalamu wake, umeeleza ujuzi wake, umeeleza maisha yake ya kijamii ambayo sio rahisi kila mtu kuyafahamu. Umefanya kazi kubwa ya kukusanya taarifa ya Mheshimiwa Rais ili kuwafanya Watanzania wamuelewe vizuri zaidi. Lakini na mimi kwa uchache tu niyaseme ambayo naamini yatakuwemo katika kitabu chako, sababu ndio ukweli. Hii ni fursa ya kipekee sana ambayo nchi yetu ya Tanzania tumeipata, ya kumpata aina ya kiongozi tuliye naye, ambaye ni lazima watu waendelee kuelimishwa na kufahamu sifa alizonazo, unyenyekevu alionao na uzalendo alionao. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuyaweka haya katika maandishi ili vizazi na vizazi viweze kuyapitia na kuyasoma. Ni ukweli usiopingika ya kwamba taifa hili limezawadiwa na Mwenyezi Mungu kiongozi ambaye anaishi kero, changamoto na matatizo ya wananchi. Rais Magufuli ni kielelezo cha kiongozi ambaye katika nafsi yake kinachomtawala ni utumwa wa matatizo kuliko utawala. Kinachomtawala ni shida za wananchi kuliko jambo lingine, na kufurahia kuona wananchi wake wanaishi katika maisha ya amani, upendo na mshikamano ndani ya nchi ya Tanzania. Hizi ni sifa kubwa za kiongozi ambaye kila taifa lingetamani kuwa naye. Tanzania tumebarikiwa, tumempata kiongozi mwenye sifa hizi. Mataifa nje ya Tanzania yanatamani kuwa na kiongozi wa aina hii. Mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, yako mambo alikuwa akiyasema na watu walifikiri anasema kwa sababu imezoeleka kusema. Lakini Rais Magufuli amekuwa ni kiongozi wa vitendo. Yale aliyoyahubiri jukwaani anayaishi. Na hii sio Dodoma tu, ukienda nchi nzima aliyoyasema ameyaishi. Aliahidi kuwa kiongozi na mtetezi wa wanyonge. Hii hatuhitaji hata kusimuliana, kila mtu anaona. Kupitia utumishi wake amewafanya wananchi kuwa na imani kubwa sana. Na silaha mojawapo ya kiongozi ambaye watu wake wanamwamini na kukubalika kwake mioyoni mwao ni kuwa na ustahimilivu juu yake. Rais Magufuli anaweza akawa anatoka Dar es Salaam saa 3 asubuhi, lakini watu wakakusanyika Msamvu kuanzia saa 1 mpaka saa 6 jua kali wakimsubiri kiongozi. Hiyo ni ishara. Kama mtu anaweza kuacha biashara yake, anaweza kuacha shughuli zake, akakaa kumsubiri kiongozi wa nchi apite amsikie, maana yake amebeba matumaini ya watu wengi na watu wengi wanamwamini. Lakini rais ambaye ameifanya nchi yetu imepaa sana katika ramani ya Afrika na dunia kwa ujumla, ambaye anastahili kuendelea kuandikiwa vitabu vingi vingi iwezekanavyo. Nchi yetu ya Tanzania katika swala la uchumi ilikuwa imejiwekea malengo ya kufika kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Rais Magufuli anavunja mwiko. Miaka 5 kabla ya kufikia malengo, leo Tanzania ni nchi yenye uchumi wa kati.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.